Baada ya msanii mkali wa kike wa Bongo NANDY kumkaribisha gwiji wa muziki Afrika nzima, na mwongelelea Koffi Olomide alipowasili Dar es Salaam, Tanzania, NANDY aliweka clips kadhaa akiwa nyumbani akimwandalia chakula cha mchana Koffi Olomide nyumbani kwake. Ni jambo la kawaida kabisa na ni heshima kubwa mno aliyompa msanii huyo. Manake Afrika haya ni mambo ya kawaida, na ila kuna mchambaji mmoja julikanaye kama Malkia Kuchamba, baada ya kuona video ile akaamua kumchamba NANDY, haswa kuchamba vyombo vya ndani vya NANDY na kuandika maneno haya ya akimsihi NANDY kwamba ajaribu sana kununua vyombo vizuri vya nyumbani. Na malkia huyo wa kuchamba aliandika maneno haya akisema, sio kwa majaro hayo hapo mezani jamani, hata table mats hakuna. Anasema kwamba yeye ni mchambaji na ana dhiki zake, ila serving dishes zake sio za kilokal hivyo. Koffi mzee wa Paris, unamjazia majaro mezani we vipi? Anamwambia NANDY, jamani meza hata napkins hakuna. Na duniani kuna watu na watu wako na vioja pia, na NANDY kama mwelewa na kama msanii aliamua kuchezea chambo hilo, na ilipofika jioni alimpeleka msanii huyo dina kwa hoteli, na kupitia ukurasa wake aliandika maneno haya akasema, hashtag sema NITAPOSTI TENA nyumbani nikinunua vyombo. Hii ni kurudisha ile chambo alivyochambwa na mbea ule malkia wa mchambo. Na kweli watu wanaleta raha hadi kwenye vyombo vya ndani, ila tuseme tu ni mambo ya kawaida. Ukiwa msanii mkubwa kama NANDY na uko na mashabiki tele, wanataka kujua maisha yako yote ya ndani yakoje, muonekano wako wa nje, wa ndani, na ni vizuri pia kutokuwa very serious vitu kama hizi. Na pia maisha ya msanii, unaweza muona msanii huko nje tofauti kabisa na maisha yake ya kawaida, na hivyo ndio inatakiwa, ishi tu maisha yako ya kawaida.